Kumaintain wasanii wa sasa hivi na kutokana na
Zamani walikuwa wameweza kulinda heshima yao na mziki umekaa na lakini siku hizi mziki haukai, lakini pia ili uweze kukaa mnafanya mambo ya ajabu ajabu, mambo ya hovyo hovyo.
ya hovyo. Mi nadhani katika ufanyaji wa mambo ya hovyo, sio mfanyaji wa mambo ya hovyo.
We.
Na ndio ambacho nimesema kwamba najaribu sana kumaintain na kuweza kukaa katika mstari na yani kumaintain brand yangu, kwa sababu sifanyi tu mziki kama kuimba na kufanya show.
Ndio.
Ninavyo maintain brand yangu pia naleta wateja kama makampuni kuweza kuniamini na kufanya nao kazi kama ambassador, kuweza kuwa naweza kutangaza brand zao. Kwa hiyo huwezi kutangaza brand ikiwa umechafua jina lake. Ni kweli watu wengi wanafanya kiki sana, wanafanya wakiwa wanaamini kwamba mziki unaishi katika kiki. Mwisho wa siku mashabiki wanafuatilia sana kiki zao kuliko mziki wao. Na ndio maana kinafanya mziki wa watu wengi unakuwa hauishi, wanashindwa kutofautisha maisha ya mziki na maisha yao binafsi. Yes.
Okay.
Kuna kipindi ulichora tattoo kwenye mkono wako ambayo ilikuwa lina jina la mpenzi wako. Kwa maelezo yako ulikuwa unasema lile jina ni la mpenzi wako. Kwa sasa hivi ile tattoo umecholea tena kwa juu yake, kwa maana kama kufuta. Hii ina maana mmeachana au vipi? Na lingine, kuna picha zimesambaa mtandaoni, inaonekana umeolewa na mwanaume wa rafiki yako na ulikuwa unatupiwa maneno machafu sana. Hii ipoje?
Pia yamekuwa mengi,
Afu ni la kizushi, sipati picha hilo swali lenyewe linakuwaje?
La kizushi ni hilo kuhusu hizo tatuu.
lingekuwaje?
Mi naomba nianze la kujibu la tatu afu nije la pili la kwanza.
Sawa.
Okay, la tatu amesema kwamba kuhusu mtoto.
Umetelekeza mtoto.
Kwanza kabisa sina mtoto, sijawahi kuzaa.
We, acha bwana.
Yes.
Aha, we.
Kweli? Sijawahi kuwa na mtoto.
Mbona chelewa? Mbona chelewa?
Nadhani bado sijajaliwa na pia tunatengeneza mazingira mazuri ya mtoto ili nikija kupata mtoto wangu hivyo, lakini na watoto wa marafiki zangu, wa ndugu zangu, wa dada zangu, yeah, na kuwa nao karibu.
Na kwa nini muhusika ahisi kwamba ulikuwa na mtoto au atunge, yani kivipi?
Sijajua, ndo nakuja pale kwenye swala la kusema ndo umbea wenyewe sasa ambao nilikuwa nimeongea, umesikia afu halina uhakika, unalibeba kama lilivyo, unaenda kuliongea.
Mazingira yalikoje? Maneno ya kusikia. Mm.
Sasa yeyote alioliongea kwamba mimi nina mtoto ni mbea.
Kuna mbea na muongo.
Tena ishi hapo hapo.
Muongo. Basi inawezekana ni muongo. Nadhani mbea ndo anaongeaga ukweli lakini hajatumwa.
Ukweli, mbea anaongea ukweli lakini hajatumwa.
Yes. Kwa hiyo huyu ni muongo au mnafiki. Mnafiki anaongea vitu ambavyo si vya kweli, si ndio? Anatunga. Kwa hiyo ehe.
Mnafiki afu mnafiki afu mgombanishi.
Kwa hiyo lolote aloliongea hilo sio la kweli, na mtu yote ananifahamu mimi anajua kabisa kwamba Lulu hana mtoto.
Mm.
Yeah. Akaongelea swala la kuolewa.
Kuolewa
Nadhani sijaolewa na mume wa rafiki yangu.
na mme wa rafiki yako sijui. Kwani umeolewa?
Na kama kuna ndoa yoyote basi watu wangeshaisikia. Sio kweli. Na wao wamenipiga jicho la hivyo.
Umesema sijaolewa, maana umesikia alivyoipangua.
Kwa maana
Yani hajaolewa na huyo lakini ana ndoa yake.
Sijaolewa na mme.
hapana, swala la ndoa nitaliongelea kitu chenyewe kitakapokuwa na nili, lakini hizi ni pete tu za urembo nimevaa na sina rafiki yangu yoyote ambaye nimemchukulia mume wake.
Hebu.
Nataka kujua story ilianzia wapi ya kuwa umeolewa.
Ilianzia tu ni zile picha ni kuna, yani tulizipiga kwa sababu fulani, lakini haimaanishi kwamba mimi nimeolewa. Lakini project yake haijafanyika, yani haijafanyika chochote.
Mm.
Ila ni mtu alizipata nadhani sijui kwa mtu, mimi nilijikuta tu nikazikuta mtandaoni.
Mtu kazilikisha
Ila sio video yangu kusema kwamba nimefanya kiki ya muziki, no. Sio video yangu, sio, yani sio nini chochote, yani hakihusiani kabisa na masuala ya muziki wangu. Yes.
Kwa hiyo ulitoka wewe na huyo jamaa faraga wenyewe mkafanya mambo yenu, picha zikavujishwa.
Hapana, mimi sijasema hivyo.
Na unajua kabisa huyo mwanamume wa rafiki yako. Kwa nini unafanya hivyo Lulu?
Ndio.
Kwa nini unafanya hivyo? Sijapenda. Mimi sijapenda.
Okay, nijibu swali lake la tatu, la kwanza. Swali lake la kwanza tattoo.
tatu
Yes, tattoo nimefuta, nilichora jina na sasa hivi nimelifuta.
Jina gani? Jina gani?
Hapana.
la bebi wake wa zamani.
Anaitwa nani bibi yake zamani?
Hapana, sio baby, sikumchora baby. Ila sema tu niliamua kubadilisha kwa sababu unajua tattoo ni urembo. Kwa hiyo niliamua kuweka jina langu. Niliona jina langu linapendeza zaidi.
Kama urembo chora jina langu. Nafikiria vitu rahisi rahisi. Tunataka kufanya sisi kama vile watoto wa kindagati. Kwa nini unatufanya hivyo Lulu?
Achore swebe
Chora hapo swebe au chora kwa hapa itaonekana vizuri swebe. Chora ni si urembo?
kama issue ni kuchorachora tu.
Tattoo ni lazima kitu uwe umekipenda.
Kwa hiyo mimi unipende.
Kwani ilikuwa imeandikwaje?
Nakupenda, yani hilo jina lako sema halitonipendeza.
Kwani ilikuwa ya mwanzo ilikuwa imeandikwaje?
Imeandikwa Joe.
Jo.
Mm.
Jo.
J O E au J
Jo.
Jo Joh.
O J O.
JOH.
Ah, Jo.
Inakaribia kufanana na ja. Jo.
Njaa ipi?
Ja people.
Ah, wakati ukiweka ilikuwa ina maana ipi? Jo.
Jo nilivyokuwa nimeweka, niliweka ilikuwa ni
Tufunge kamba mama, tufunge.
Tengeneza story. Ila ujue sisi sio kindergarten.
basi Dina.
Ajue kabisa sisi sio kwamba wanafunzi wa nursery.
Yes, sikizi watoto.
Tengeneza story Lulu, kwa sababu tunakuvumilia, unatuona kama vile bado hawa uvumilivu hatukuelewi. Tengeneza, ilikuwaje? Umeuliza swali dogo tu jepesi.
Ah, anataka kutuunda.
Tuundie story hiyo. Jo, utasema sijui ya.
Meneja yangu anijibie.
Meneja.
Dina.
Meneja Dina. Jibu basi.
Sasa wakati ule manager alikuwa shamanga, basi tumuite Asha.
Yo, yeye kapandisha maua, kawekea maua.
Mpandishia maua.
Sasa unamficha na maua ili iwe.
Ni mwe ani no, sijaweka maua. Nimeweka okay.
Au umeweka jina lako?
Unaongelea ya chini. Nimeweka jina langu kwa juu. Lulu Diva.
Ah, jo.
Hayupo.
Huyo hapo.
Meneja wa Lulu wa zamani, tunataka kujua Joy ina maana gani?
Jo.
Ah, of course badilisha kauli, sio meneja Lulu wa zamani.
Mpaka kesho.
Ah, mimi na part yangu na play katika kazi zake.
Bado.
Ehe, lakini ile sio kwamba ile meneja official, ila mwenyewe amenipa hiyo heshima kutokana na ninavyosupport.
Sasa usitoe maelezo mengi, jibu
Jo.
Ah, yani nimeweka sawa.
swali.
Jo, jo. Gani jo?
Ah, ile Joe bwana, niseme tu ukweli.
Na Mungu anakuona.
Maana jamani, kusema uongo dhambi.
Sema ukweli.
Ramadhani
Ndio.
Meneja anaruhusiwa akienda deep zaidi kutolewa kwenye nani?
inakaribia, nyinyi mtoto wa Kiislamu.
Kwenye mic.
Ah, kwenye kazi siwezi kutolewa na mic siwezi kuzimiwa. Ila ile Joe ni kifupi cha, usishike mikono. Ni kifupi kama cha maneno matatu ambayo
Anakuminya?
Huyu naye anataka kutuseti.
Juma Omari Hussein.
no, si waseti. Subiri. Tulikuwa South Africa mwaka juzi ile likizo.
Wewe Dina. Sipendi kuguna kwako huko. Kwa nini unaguna guna?
Tulienda kufanya ile project ya Give It To Me. Mami, si unajua ule wimbo eh?
Upiga.
Kuna project ambayo iliendelea.
Ya Jo.
Sasa huyu yani kama kumbukumbu.
Hivi wewe tumekuleta hapa utupotezee muda.
Hapana, kama kumbukumbu ile.
Tuna wimbo bado mmoja hatujapiga ujue.
Hebu weka wimbo mpya, anakuja kutupotezea muda naye huyu.
Yaani umetupeleka hadi South Africa.
Anatuvuruga hadi South Africa. Kweli watu wazima sisi
Kweli sisi.
Wewe watu wazima inabidi mjiongeze.
tunakaa tunasikiliza. Na nimemzimia mic, hawezi
Jo.
Nimezimiwa mic.
kutudanganya sisi watu wazima.
Asante.
Nilegeze.
Legea, legea.
Wewe sawa nime.
Ehe. Bwana Jo kiboko.
Kwa nini?
Jo. Jo mpaka umemtengenezea mistari hii. Kibaba cha watu kukana kiona. Baki kipande cha baba hivi kimekaza kaza hivi. Sasa kwa wewe jinsi ulivyo hivyo basi ukaamua kutengeneza na mistari.
Yaani legeze. Anampanga.
Sasa mbona
Sema vizuri Lulu, unachokifanya kitu cha maana kwa sababu kwanza umemweka kwenye tattoo. Alafu kapambiwa pambiwa yeye mwenyewe sikajiweka ndani yake, yani kamficha ili watu wasimteke.
Ashafutwa bana wewe.
Kwa mchezo la Joni, yeye afutwe kirahisi rahisi. Sidhani.
Dina, kwani umeongea naye nini Swebe kuhusiana na hivyo vitu kavitilia mkazo sana?
Okay. Mimi najua hata mambo yote mimi nimeyakuta hapa mwanzio.
Mimi nimejaribu kusikiliza mashairi ya wimbo.
Nimeyakuta hapa hapa.
Wewe Dina hujasikiliza mashairi ya wimbo? Unaona kabisa analengwa yeye.
Nimesikia.
Siku zote maarufu lazima mtu ukiwa unajulikana lazima vitu vyako vitajulikana, au kama kuna chochote mtu anatamani kumtupia mtu, utatupiwa wewe unaonekana. Na siku zote mti wenye matunda mazuri ndio hupigwa mawe. Kwa hiyo inawezekana kikao kingine si cha kweli, kingine ni cha kweli, lakini kwa sababu niko tayari katikati ya watu na mbele za watu, watu wanayaona. Lakini kumbe labda mtaani yanofanyika wapo wengi wanafanya zaidi yanayofanya Lulu. Yes.
Yani kwa tafsiri nyepesi kwamba unafanya lakini wanakuwa mtani wafanya zaidi yako.
Hujaelewa. Yaani ni kwamba inawezekana mengine yanawezekana labda ni kweli, labda inaweza kaonekana Lulu labda kagombana na mpenzi wake, labda kweli mgombana na mpenzi wangu, lakini watu wengine hawagombani na wapenzi wao, wanagombana lakini kwa sababu hawajulikani au hawapo katika jamii, wakaonekana hivi kioo cha jamii, watu wakawa wanawaona kila siku, vitu vyao haviko na hawavisemwi, ila kwa sababu mimi nipo ndani ya macho ya watu, lazima watu waseme.
Ndio.
Na sena mtu wenye matunda mazuri ndio upigwa mawe. Kwa vitu vingine vinaweza vikawa vibaya, vizuri, vya kweli, vya uongo, vyote vinakuja. Kwa hiyo sio ustaa, ila ni kwa sababu tu ni vipo na huwezi kuvificha.
Na hata mti wenye mdudu mkali pia watu waga wanaupiga mawe mdudu akimbie.
Yaani ulikute bonge la snake makishendo juu ya mti. Watu wanalitundika tu mijiwe. Twa twa sasa huu mti hauna matunda, watu mbona wanapiga mawe? Watu hawaangalii pa kupiga, wanapiga popote. Yaani popote tu wakiamua kupiga wanapiga.
Wanapiga?
Hawezi kupiga popote.
Eh? Labda zama.
Kuna sababu mpaka chochote kinachopigwa mawe au kinapigwa lazima kuwe na sababu. Huwezi tu mtu ukaamka ukapiga ukaanza kupiga mawe tu. Why? Kuna sababu.
Zege. Sawa, kama jinsi.
Hapo umekosa cha kujilegea.
Sio wewe ndio umetaka Lulu, mimi nafikiri nitafanyaje? Nilegeze.
Kwa ndo umelegea.
Kalimaliza kabisa.
Bana, tuondokeni, muda wetu hapa hata sio wenyewe. Dakika za majeruhi hizi.
Ha?
Lakini kabla hatujaondoka niwaambie watu tu waweze kwenda kusubscribe my YouTube channel. Nyimbo zangu zote mbili sijazifanyia video, kwa hiyo zinatoka video soon. Wawe tayari kwa ajili ya kupokea video. Kwa hiyo rahisi ni kwenda kusubscribe pale Lulu Diva. Itakuwa ni rahisi nikitoa ngoma pia kujua kwamba ni wao kuwa wa kwanza kuona. Yes.
Okay, asante kwa wakati wako. Tukutakie siku njema kesho panapo majaliwa. Bye bye.